Viongozi wa kidini kote nchini walifanya kongamano la tatu la kitaifa la siku 2 katika jumba la ufungamano jijini Nairobi kutathmini hali ya taifa na kuandaa mikakati ya mazungumzo ya kuleta maendeleo baada ya kukamilika kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Kongamano la tatu la mazungumzo ya kitaifa lilichochewa na maneno ya wimbo wa kitaifa. Tupate mengi zaidi na Michelle Makao.
Viongozi wa kidini chini ya kundi la Dialogue Reference Group limepongeza washikadau walioshiriki uchaguzi wa Agosti 2022 na Wakenya kwa ujumla kwa kuandaa uchaguzi wa amani. Akizungumza wakati wa kongamano la tatu la mazungumzo ya kitaifa, mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Makanisa Kenya NCCK, Mchungaji Daktari Alphonse Kanga aliwashukuru viongozi wa dini waliojitolea kuwasilisha ujumbe wa amani, vijana kwa kuacha kujihusisha na vurugu, na vyama vya siasa na wagombea ambao hawakuridhishwa na matokeo ya uchaguzi kwa kuchagua kutafuta suluhu mahakamani badala ya kuzua migogoro na vurugu nchini.
During this conference, we have assessed the implementation of the framework for national dialogue that we launched in 2018. While a lot has been achieved, we have noted areas in which further action is required.
We especially thank God as religious leaders who are fully committed to deliver peaceful messages through the pulpit and other platforms. We thank all the youth who heard the cry of the nation and desisted from engaging in violence. We know our history, how the youth were used in the past. We thank all political actors who heard the call to engage in issue-based campaigns rather than the unusual ethnic rhetoric laced with incitement we have experienced in the past. It is our prayer and plea that this mindset continues to guide us.
Viongozi hao walipokuwa wakihutubia wanahabari baada ya kongamano la siku 2, lilitoa wito wa umma kushirikishwa katika utawala na ustawi wa taifa, huku serikali za kaunti zikitakiwa kuweka mikakati ili kushirikisha umma katika masuala ya kitaifa.
On their part, we call upon the county and national governments to put in place meaningful public participation structures and processes. This will be achieved when the people are accorded adequate access to information and timelines to make their contributions.
Kongamano hilo lilitathmini utekelezwaji wa mfumo wa majadiliano ya kitaifa ambayo yalizinduliwa mwaka wa 2018 kama njia ya kuendeleza umoja na maendeleo kila baada ya uchaguzi mkuu nchini.
We are concerned that the country has not exhibited firm commitment to deal with corruption and are shocked by the manner in which the Director of Public Prosecution is dropping cases touching on high-level crimes. The public confession by the director that he was influenced by the previous regime to frame people through court cases means the office has lost independence and can no longer be trusted to not be influenced by the current regime to similarly frame other people. For this reason, we recommend that the director takes time for introspection and takes decisive action to reassure Kenyans of the independence of this key constitutional organ of this country.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, mie ni Michelle Makao.